Huyu ndugu yetu anauliza swali, kutazama filamu zinazohusu historia za manabii na waja wema waliopita, je, ni sahihi?
Alhamdulillah, kwanza kuangalia filamu wa nabii historia mabita filamu, kwanza picha hiyo unamuona sio hawa nabii, wako watu wana act.
Ndio.
Mpaka ulama wengi anasema nabii na sahaba hawezi kumact mtu,
Ndio.
watu wengine hawezi kumact. Ulama wamekhtalafiana. Inaonekana leo Sheikh Mrisho yeye Nabii Ibrahim sio sahihi, ni uongo kabisa.
Sawa sawa.
Nabii wana heshima yao. Kwanza kama hata wanabii kama kuleta kivuli sawa, lakini asioneshe picha ya huyu nabii, wana heshima yake. Lakini kitu ya pili ambaye ni muhimu, Sheikh Mrisho, mara nyingi mimi naangalia kisa wote ya historia wa nabii mfano sio sahihi. Mfano mimi naangalia sana kitabu ya filamu ya Risala ambayo maarufu, wamejitahidi sana hawa watu wametengeneza katika nchi wa Amerika hiyo kitabu, hiyo filamu. Wananchi wa Arabu wakati ile Azhar na nini wamekataa. Vipi unakti Umar al-Khattab, vipi unakti Hamza, vipi unakti, yani wamekataa, lakini wameenda kule Amerika wame asilimia tuseme 60 wamejitahidi, lakini sehemu nyingine iko kosa, iko kosa mingi na sio mahala pake. Siku moja tutatoa khutba nimfahamisha Waislamu, lakini manake kisa ni kweli.
Uelezee vizuri.
Mfano natoa kisa moja kutoka Risala. Risala inaonyesha ile panga wa Ali ilikuwa hivi, sio sahihi,
Ilikuwa na ncha mbili.
sio ile, sio maana, sio sahihi.
Ndio.
Alafu wametoa tu historia, yani haijakamilika, kwa sehemu nyingine wanaruka. Na kama ni kisa anbiya wanatengeneza vizuri bila kudhihirisha nabii, ni itakuwa nzuri, sikatai, lakini hawategemea vitabu wa ahli sunna ambaye sahihi. Mara nyingi Sheikh Mrisho, vitabu wa sira hii mingine imejaa uongo, kitabu kingine andika uongo kabisa, kitu ambaye sio sahihi kabisa.
Ndio.
Sasa mimi naona mtu bora asome kisa anbiya katika kitabu ambaye ni mukhtasar nzuri, kitabu ya Sheikh al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir.
No.
Asome vitabu bora na Sheikh afundishe sira nini bora. Lakini hii filamu kama haudhihirishi nabii sura yake, na kama ni umetegemea vitabu sahihi al sunna story sahihi, inavuta watu na inamvuta kuliko kitabu. Mimi najua si zama hii zama ya teknolojia, sikatai, lakini tuhakikishe hawa watu ambaye kisa wanatoa ni kweli.
Teknolojia.
Ni sikumbuki, lakini mimi nimeangalia naona kama ni akhta sira tumesoma na hii tofauti. Mara nyingi hao wanatangaza filamu hii hawana hajui dini. Wachukua kitabu moja, kitabu hii mara nyingine kitabu tarikh anakusanya kitu kingine sio sahihi.
Sawa sawa.
Naam.